Umuhimu wenye
Yes bwana, ni kutoka kwake Paul Mihambo, Katiba Mpya, si ndio? Kwa sasa tupo naye kwenye line atupate kutujuza mambo mengi kuhusiana na muziki wake wa reggae. Bwana, my brother Paul Mihambo, greetings my brother Paul Mihambo.
Hello. Habari.
Salama bwana, habari za kwako kaka?
Salama salama mzee baba, habari za huko?
E bwana, huku ni kwema kabisa, wanasemaje pande hizo?
Tuko salama kabisa.
E bwana, vizuri sana. Moja kwa moja kupitia Radio 5 kutokea Arusha, Njiro, Tanzania, unasikika kupitia Cariibean Vibes ya Radio 5. Na kwa jioni ya leo tumependa kufahamu mengi, lakini pia hata yakiwa zaidi kuhusiana na wewe Paul Mihambo katika industry ya muziki wa reggae.
Kwa mimi Paul Mihambo katika historia fupi katika industry ya muziki wa reggae nilianza sana, ilikuwa mwaka 96 kwa pale Bagamoyo Sekondari, baada ya kufanya tamasha lilikuwa inaitwa Tuseme, walikuwa wanachunguza kwa nini elimu zinashuka nchi. Kwa wakachagua kama tano hivi kwa Tanzania, na Bagamoyo Sekondari, na mimi mmoja wapo kama wakanichagua nilikuwa kuwakilisha ujumbe kupitia muziki, nami nikatumia muziki wa reggae. Kwa maana reggae nilikuwa na ukubali kwa kufikisha ujumbe hasa, kwa maana nilipenda sana.
Bwana, kama tunavyofahamu kuna ngoma kadhaa ambazo kwa sasa hivi unatamba nazo ikiwepo Amani, Katiba. Ni kipi kimekuvutia sana wewe kuingia kwenye miondoko ya reggae na sio muziki mwingine kama Bongo Flava na nyinginezo?
Kwa sababu muziki wa reggae wenyewe kwanza ni muziki ambao unaelezea sana hasa hisia za watu. Hakuna unaelezea sana amani, upendo, haki, sawa na utu. Kwa maana nikaamua kuutumia sana. Ndio maana hata hivi muziki wa reggae ukiangalia hata Umoja wa Mataifa umeuongeza katika tamaduni zake kuwa katika hazina ya kiutamaduni duniani. Ndio maana muziki wa reggae ukawa ni mzuri zaidi. Napenda kutumia muziki wa reggae kama nilivyosema awali, kwa sababu wenyewe unajadili ishu mbalimbali za haki, upinzani, upendo na utu. Ndio maana umeleta nguvu kwenye ufahamu wa ubongo wa watu, pia siasa za jamii pamoja na hisia za kiroho. Na kama ukiona hata muziki wa reggae wakati wanaotumia kina Bobu na Peter Tosh na Wailers ulishika hatamu sana kwa ajili ya ngoma zao kufikisha ujumbe wa amani, upendo na umoja. Huo ndio muziki sana. Tukiangalia mpaka sasa, ndio maana huu muziki ni wa kipekee sana ambao una uwezo wa kubadili pia fikra za binadamu na kuhamasisha hiyo amani, upendo na umoja, sawa na haki. Ni muziki pekee ambao unahamasisha sana fikra za binadamu.
Bwana sawa, nikizungumzia kuhusiana na kibao chako cha Katiba Mpya, ni nini kimekusukuma sana wewe kuandika wimbo huu hapa wa Katiba Mpya?
Tukiangalia unajua katiba mpya ndio kama nilivyosema, tunapitia muziki wa reggae ili watu kuwapa ufahamu. Asilimia kubwa ukiangalia Watanzania sio kwamba wanaelewa katiba ni nini. Ukiangalia kwa mfano tuchukue katika historia, katika hivi vitu vyote vinavyopita kwa sasa hivi kwa taifa letu, ukiangalia labda katika katiba ya zamani inavyozungumza, labda katika ibara ya 8 inazungumza katika kifungu cha kwanza kwamba mamlaka ya wananchi ya mamlaka yapo kwa wananchi wenyewe. Lakini hiyo katiba ya zamani pia inalingana tena katika ibara ya 8 ambayo inasema rais ndio mwenye mamlaka yote. Na kile ibara ya 36 inasema rais ndio mwenye mamlaka yote, ana uwezo wa kuchagua au kuteua nafasi yoyote kwenye madaraka bila kumshirikisha mtu yoyote. Ndio maana tukasema bora katiba mpya, sababu tayari vinakutana. Au hapo hapo bunge linatakiwa lisimamie serikali, lakini hapo hapo serikali, rais anasimama kama serikali, anaweza kalivunja bunge wakati wowote. Hii inasaidia katiba hii, katiba mpya, ili kuwa rais pia anakuwa ni miongoni mwa candidate wakati wa uchaguzi, lakini unakuta anamchagua labda mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Yaani hapo hapo mpinzani anageuka kuwa refa ndani ya mapambano. Ni katiba mpya haitaki. Alafu Pia tukiangalia katika swala la labda katika mambo ya sheria, unakuta jaji anateuliwa na rais, wakati jaji anatakiwa nafasi tegemee. Ndio maana tunasisitiza hizi katiba mpya ipatikane mambo mengi ambayo itapenda kuwawajibisha viongozi ambao tunawachagua ili watende kwa matakwa ya wananchi wenyewe.
Bwana, sawa sawa. Na tuzungumzie ngoma hii hapa ya Amani. Ni upungufu gani umeuona kwa hapa nyumbani Tanzania kwa upande wa swala zima la amani iliyokupelekea kuzungumza ujumbe huu kama yalivyo maombi yako kwenye wimbo wa Amani?
Tukiangalia katika jamii zinazotuzunguka sana, kuna vitu vichache sana ambavyo vinapelekea labda kukosekana kwa amani. Inabidi kusisitiza, labda tukianzia machafuko huwa yanaanzia ni vuguvugu tu, watu wachache huwa wanaanza, yanapelekea mambo haya. Kwa mfano, kwa upande wetu unakuta tukiangalia sana swala la vyama, vyama vinaweza vikapelekea kuvunjika kwa amani kabisa. Watu wanasahau ule haki binafsi na upendo kwa kila umoja wetu, lakini wanapelekea kwa maslahi binafsi labda ya chama. Ndio maana akasema makada wa vyama wasituletee machafuko, wahubiri tu amani na upendo kati yetu, lakini tusiweke kibinafsi kila kutetea maslahi yao binafsi, lakini waangalie maslahi mapana ya taifa. Pia ni mambo ya udini, tukianza kuweka tukabaguana kwa itikadi za kidini, pia pale huwa ndio inakuja balaa zaidi, amani inachafuka. Lakini kila mmoja aheshimu tamaduni ya mwenzie, akaheshimu dini ya mwenzake na kila kitu, basi mambo yatakuwa salama na amani itakuwepo. Ndio maana nikasisitiza vitu kama hivi, sababu vinaonekana miongoni mwa jamii tunayoishi.
Sawa sawa. Na kwa kumbukizi zilizopo, wewe ni moja kati ya wasanii waliokuwepo kwenye kundi la PQ Unity, lakini baadaye mlikuja kupotea ghafla. Nini kilitokea?
Wakati kipindi kile tunaanzisha kundi letu la PQ Unity ilikuwa ni mwaka 2004 tukiwa Nzega, then tukahamia Mwanza 2005. Sasa kutokana na majukumu ya kila mmoja ya kimaisha, hasa kipindi kile kila mmoja alikuwa anatakiwa kwenda kusoma, alikuwa afanya mwingine kazi nazo binafsi, kuna mwingine pia anaingia kwenye familia, labda kuna wadada ambao tulikuwa nao pia wakaolewa. Kwa hiyo ikafikia tukawa vile tumetengana, lakini kwa sasa hivi nikaamua kurudi mimi kama mimi ili kurudisha muziki wangu sasa wa reggae.
Kwa hiyo kwenye kundi la PQ Unity wewe mwenyewe ndio umerudi?
Nimerudi mimi mwenyewe, lakini nadhani kuna mwenzangu anaitwa Angelo Quest, pia nadhani naye kwa sasa hivi anaweza akarudi kwenye game, kwa sababu nilikuwa namshauri pia ili naye anafanya track ili arudi kwenye game.
Okay, sawa. Hebu turudi kwenye muziki wa reggae. Kama tunavyoangalia muziki wako wa reggae ni ule tunaweza wanasema kwamba roots reggae ambazo kina Bob Marley, kina Lucky Philip Dube walikuwa wanapenda kuimba sana. Ila kwa sasa hivi kizazi kingi sana wako kwenye sweet reggae, kwenye dancehall. Sasa ni kwa nini umeamua kupitisha ujumbe wako katika mfumo wa roots reggae?
Kama nilivyozungumza awali, kwa sababu root reggae inakuta ina mizizi yake. Ile mizizi tuseme ni imani kubwa ambayo inapelekea hasa katika jamii ya Kirasta ambao wanaamini katika haki, amani na upendo. Kwa hiyo tukitumia huo muziki, ina maana pia ina uwezo mkubwa sana wa kubadilisha fikra za kibinadamu, hata ubongo wa mwanadamu, na katika kiimani, kiroho, kisiasa na katika jamii kwa ujumla. Watu wana uwezo wa kusikiliza sana muziki wa reggae kutokana na jumbe zake zilivyosimama. Ndio maana nikachagua kufanya muziki kwa sababu ndio njia pekee ambayo unaweza ukawakilisha jambo au utetezi wa wanyonge na matatizo ya watu. Ndio maana nikaamua kuutumia huu muziki tofauti na zingine.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi tunavyoona kwamba dunia ipo kwenye mambo ya kidigitali. Dunia ipo imehamia mkononi, si ndio? Na tukiangalia kwamba asilimia kubwa ya waimbaji wa muziki wa reggae hapa nyumbani Tanzania bado nguvu ni ndogo sana katika mitandao ya kijamii, nikizungumzia YouTube wapi. Sasa wewe kwa upande wako wewe kama Paul Mihambo, ni juhudi gani unazifanya ili uweze kukua kupitia teknolojia ambayo inapanda kwa sasa?
Ni mimi mwenyewe kukubaliana na mfumo uliopo, tuseme.
Unakuta wengi unakuta bado wanatumia mfumo wa kizamani, lakini ukiendana na mfumo halisia kwamba sasa hivi kinatakiwa nifanye nini, basi nadhani utausongesha muziki pamoja kama wale wengine ambao sasa hivi wanatumia kidijitali sana. Kama unatakiwa upandishe YouTube, basi fanya ngoma yako, pandisha YouTube ili hata baadhi ya watu wanaotumia hizo mitandao ya kijamii waweze kupata. Sio kila mmoja anaweza akapata tu kwa kutumia njia tofauti. Kuangalia muziki wako, nani anauhitaji na kwa wakati gani na kwa platform ipi, basi kila mmoja unaweza kuwa unamfikia kiurahisi zaidi. Kwa hiyo mimi kama YouTube utapandisha YouTube, kama katika platform zingine zinahitajika basi nitapeleka. Jitahidi tu kufuata kutokana na hali halisi iliyopo kwa sasa hivi.
Bwana, asante sana Paul Mihambo. Ni jambo gani ambalo ungetamani kuambia wa mashabiki wa muziki wa reggae kwa jioni ya leo?
Mashabiki wa muziki wa reggae, mimi napenda kuambia kwamba watupe support kubwa katika muziki wetu huu wa sasa, kwa sababu unaonekana una washabiki wachache, lakini tukiupokea vizuri na kuupa support, naamini utasonga mbele zaidi. Support yao ndio sisi mafanikio yetu na mafanikio ya muziki wetu wa reggae kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba support yao, tuzidi kuupushi huu muziki hata katika media waupe support, pia hata wale mashabiki pia waupe support kwa kuusikiliza na kuukubali na kuusambaza kila mahali. Basi nadhani tutafika mbali zaidi.
Sawa sawa, labda anayetusikiliza kwa jioni ya leo angesema kwamba angetamani apate kazi zako, labda kwa njia zipi ataweza kuzipata?
Kwa sasa hivi unaweza ukazipata YouTube, unaweza ukazipata YouTube, unaweza ukazipata Insta. Nadhani hata hiyo wiki mbili zijazo kuna kazi nyingine kama 4 zitapanda kwenye platform mbalimbali watazipata.
Kwa hiyo kwa wiki hizi zinazokuja tunategemea kazi 4 tena kuingia.
Yes, kazi kama 4 zitapanda pale.
Bwana, asante sana my brother Paul Mihambo, labda ungetuachia mawasiliano yako, huenda kuna msikilizaji anatamani anasema ningetamani kuzungumza na Paul Mihambo, angepata hata mawasiliano yako kwa jioni ya leo.
Basi kupatikana kwa namba ya Voda ni 0753 88 18 30. 0753 88 18 30.
Bwana, shukrani sana my brother Paul Mihambo.
Na mimi nashukuru sana, asanteni sana. Naomba wapenzi wasikilizaji wote wazidi kutegea sikio Radio 5, watakuwa wanazidi kupata mambo mazuri zaidi.